Nashukuru sana kwa utambulisho wenu, na najua mmetoka safari ndefu, na hasa ndugu yetu kutoka Mbeya. Hebu simama, unajua Mulungu bado hawajakuona sana kwa muda mrefu. Huyu ni mchungaji Mulungu, anakaa Mbeya mjini. Na Mbeya mjini ni lazima tuiombee sana, inatakiwa injili. Inatakiwa injili kwa kweli, tuna shida sana ya Mbeya pale. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo na wachungaji wageni ambao wamefika, wakati mwingine ni mara yenu ya kwanza. Silas, nadhani wewe naye umekuwa ni mara ya kwanza, hebu simama na wewe tu. Silas naye amekuwa kila mara alikuwa tunamuona marehemu Yefta, lakini sasa hivi yupo Silas huyo yupo pale Nzega. Mungu akubariki sana. Nimesikia pale Rwanzari. Rwanzari, hebu simama na wewe. Huyu mchungaji pale Rwanzari ni sehemu ambayo mchungaji Madereke alifariki. Amefariki sasa na yeye amefika kwa ajili ya kikao hiki. Kwa hiyo Mungu akubariki, karibu sana. Na inawezekana kuna mgeni mwingine ambaye sikumuona. Yule ndugu yangu Mshetu. Wewe ni Mshetu. Sawa sawa. Na hapa mbele yetu hapa ndio kamati tendaji inayounda muungano wetu wa makanisa ya MMPT Tanzania. Wako mbele yenu, ndio ambao wameitisha kikao hiki. Wako chini ya askofu mkuu niliyeko hapa ninaongea. Tunawakaribisha hapa Tabora, nani, hapa Dodoma kwa ajili ya kikao chetu hiki kama vile tulivyopanga. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Amen.
Basi baada ya hayo ninakifungua kikao hiki. Kiko wazi ili tuweze kuendelea na agenda ambazo tutakazokuwa nazo, na Mungu atubariki.
Amen.
Basi kwa hapo mwanzoni hatuwezi tukatembea bila neno, sawa? Lazima tutembee na neno. Tutakapoanza na Mungu ndivyo na Mungu anavyofanya nini? Anavyotubarikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuangalie neno ambalo liwe kama msingi tuipate katika Marko sura ya kwanza, Injili ya Marko sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni kipengele hicho kimoja tu ninasemea juu ya Injili. Kuna Injili ambayo aliyoileta Bwana Yesu katika ujio wake. Mara nyingi Injili inaeleza juu ya habari njema. Tunapenda kuwapa Injili hasa ya habari njema. Lakini Injili ambayo aileta Bwana Yesu ni Injili ambayo iliwashangaza watu wengine. Ilikuwa ni tofauti na Injili zile ambazo wengi walitarajia, hasa Wayahudi. Yeye hakuleta Injili ya habari njema tu, bali Injili ya kuwashangaza watu. Yesu hakuleta Injili ya habari njema tu, bali alileta Injili hata ya kuwashangaza watu. Walishangaa, huyu ana maana gani na Injili hii?
Alileta injili ya habari ya wokovu. Na habari ya wokovu, Kristo kuja ulimwenguni kuokoa watu wenye dhambi, ambapo alilenga zaidi injili yake watu wenye dhambi. Kwa kuwa alilenga injili yake kwa watu wenye dhambi, Wayahudi hawakupendezwa na injili hii, ili washangaze. Kwa nini Yesu alete wokovu kwa watu wasio wema? Ni maswali ambayo walijiuliza. Kwa nini alete wokovu kwa watu wasio wema? Awatembelee watu wasio wema? Kwa nini asiende kwa watu? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wametengwa. Kawaida Wayahudi walitengenezwa ili watu wa mataifa waende kwa Wayahudi wakajifunze kwao. Na ndivyo alivyokuwa amefanya vile, waende Wayahudi, watu wa mataifa waende kwao. Na mtu mmoja wa mataifa alikwenda ni Malkia wa Sheba. Yule Malkia wa Sheba alikwenda kuangalia hekima ya Sulemani. Akaangalia vitu ambavyo Mungu amewabariki. Yule Malkia wa Sheba akasema, akamtukuza Mungu. Alipofika pale akamtukuza Mungu. Kweli katika Mungu wa Israeli yupo Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini ilipokuja injili ya Yesu, akaja ni injili tofauti. Yeye ana injili ya kwamba sisi twende kwa watu wa mataifa. Tuwaendee watu wa mataifa, sio watu wa mataifa wao watujie, wawaijie watu Wayahudi. Ndipo pale alipobadilisha injili yake akawaambia, sasa zamani zile nilizifanya kama sioni, lakini sasa nawaagiza wote watubu. Kwa Wayahudi, watu wa mbalimbali, wote watubu. Na akatuma eneo lake kubwa akasema, enendeni wote ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Na hilo ndio ambalo ni kusudio la Mungu kwetu sisi kama watumishi wa Mungu. Tuende kwa watu. Huwezi ukajitenga na watu wa mataifa. Huwezi ukajitenga na watu wenye dhambi. Injili yako haiwezi kafika sahihi. Ni lazima ufike, hata ukifika ukiambatana na wale watu wasio mcha Bwana. Na ndio maana injili za zamani, Mkristo mwinjilisti alikuwa akiondoka anakwenda kilabuni, wanamtukana, wanamwagia na pombe, lakini anasema injili ya Yesu, na watu walikuwa wanaokoka. Sasa siku hizi tumejitenga, unasema huko siwezi nikakanyaga kwa watu wenye dhambi. Watakuelewaje kwamba umeokoka? Watakuelewaje wewe una mabadiliko? Lazima sisi watu wa Mungu, ndio maana walimshangaa Yesu. Kwa nini anakula na watu wenye dhambi? Kwa nini anafanya nini na watu nani? Walimshangaa kwa sababu ilikuwa yeye ni mtakatifu, ajitenge nao. Hapana, sio injili hiyo. Injili ambayo ametuwekea twende tuwaendee wale watu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, muda umekwisha, muda umetuacha. Ni muda wa kutembea kwenda kwa wale, kuwatafuta waliopotea. Watu wanataka injili iliyo sahihi. Tusijitenge tu tukajibagua tukasema mimi ni mtakatifu sana. Nenda kwa watu, nenda ukajionyesha utakatifu, watakuona wenyewe. Na wale watu wa nje ndio wanatujua wewe ni mtakatifu au sio mtakatifu. Na ndio maana Yesu alisema kwamba huko nje wananisema nini? Huko wanasema nini? Wanasema wewe sijui nani, wewe ni nani? Na nyinyi je? Na wao wenyewe wakawa hawaelewi. Petro tu ndio akasema, wewe ndio hivyo. Basi ni wewe, ni Mungu amekufunulia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kazi yetu maaskofu, ninyi waangalizi, waangalizi wa majimbo, waangalizi wa mamisheni, sukumeni, tafuteni vikosi kazi ambavyo vitasambaa, vitakwenda kuhubiri injili, vitakwenda kufanya kazi, vitaleta kwa watu kwa Yesu. Hiyo ndio kazi yetu ambayo tufanye. Hatuyaitiwa tukakae maofisini, tukae mijadala, tukae kwa wengine. Tumeitiwa twende. Kwa hiyo watu wa injili ambayo ni ya kushangaza ya Yesu ni ya kuwaendea watu wenye dhambi. Na kama wasingekuwepo wa dhambi, Yesu asingekuja.
Alikuja kwa sababu ya watu wenye dhambi. Sasa sisi tukiwachukia, tukijitenga nao, tunasema watajitia unajisi. Unajisi unao mwenyewe kwa sababu wewe usipojiangalia vizuri. Lazima ukae mwenyewe uende. Na Mungu atubariki sana.
Amen.
Nakushukuru Yesu kwa sababu ya neno lako. Nakushukuru kwa nafasi hii. Tumeomba tuanze na wewe. Na hata hivyo utatubariki na kutuwezesha katika kikao hiki, tutembee katika mkono wako, yote tutakayoweza kuyajadili yapate kibali mkononi mwako. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Basi asante sana katibu, naomba.
Asante sana. Shughuli yetu ya leo, maana ajenda za leo, ya kwanza ni kufungua kikao ambao tayari umefanyika, na ajenda ya pili ni kusoma muhtasari kutoka halmashauri iliyopita. Ajenda ya tatu ni yatokanayo. Agenda ya nne ni hotuba fupi ya mwenyekiti wetu, na agenda ya tano ni taarifa za majimbo. Agenda ya sita ni ujenzi wa makao makuu. Agenda ya saba ni kikosi kazi cha kuendesha harambee. Agenda ya nane ni kutumisha mfuko wa uendeshaji wa ofisi. Agenda ya tisa ni mkakati wa kununua gari ofisi kuu. Haya. Agenda ya 10 ni tovuti ya MMPT. Agenda ya 11 ni matangazo mbalimbali, kwa matangazo mbalimbali, lakini tutakuwa na mengineyo na kufunga kikao. Mwenyekiti, ndio shughuli yetu ya leo. Kwa hiyo kwa ruhusa yako, bila shaka muhtasari tunayo wajumbe. Okay. Alafu na kuna karatasi ya mahudhurio. Tuombe uandike namba zako za simu vizuri.